You know what coding is.
Ni warsha kama hizi ambako Regina Honu alipata fikra wakati alipoanzisha Teknolojia Inahitaji Wasichana, mradi wa kijamii unaolenga kuwaelimisha wasichana juu ya misingi ya teknolojia na kuwahamasisha kwamba masuala ya teknolojia kama taaluma katika siku za usoni inawezekana kabisa.
Kwa mabinti wengi hapa hawajui maana ya kutengeneza programu ya kompyuta, kwa hiyo tunaanzia mwanzo ili kuwapatia msingi mzuri.
Kwa mara ya kwanza Regina Honu alitaka kuwa mwanasayansi wa maroketi, lakini kama ilivyo kwa msichana mdogo nchini Ghana, kwa haraka aliambiwa wapi nafasi yake ilipo.
Nilitaka kubuni roketi yangu na niliambiwa wasichana hawatengenezi roketi.
Regina alisomea masomo ya sayansi ya kompyuta na akafanikiwa kuanzisha kampuni yake ya masuala ya TEHAMA ya Soronko Solution ambayo inaingiza fedha na kufadhili mradi wa Teknolojia Inahitaji Wasichana.
Mfumo wetu wa elimu uliegemea zaidi katika kukariri. Ilikuwa ni vigumu kutafsiri kile ulichokisoma katika vitendo.
Kila Jumatatu na Jumatano wasichana wenye uwezo mdogo hujifunza misingi ya teknolojia. Karibu wasichana 2,000 wanapatiwa mafunzo katika mikoa mitano nchini Ghana na pia nchini Burkina Faso hivi karibuni. Regina angependelea mtazamo wa jinsia ya kike katika teknolojia.
Kwa baadhi yao upatikanaji wa teknolojia ni wa kiwango cha chini, hawana kompyuta na hawawezi kushindana na wanafunzi wengine, kwa hiyo tunawapatia faida za ziada.
Zaidi ya nusu ya wakazi barani Afrika ni wanawake na bado uwakilishi wao ni wa chini linapokuja suala la TEHAMA. Regina anataka kubadili hilo.
Wasichana wanatengeneza programu nzuri zinakidhi mahitaji makubwa katika bara.
Regina anataka ongezeko la wanawake katika taaluma hii ya teknolojia, na sio tu kuitumia teknolojia bali pia uwezo wa kuweza kuitengeneza. Anaanza kuwafundisha wasichana wenye umri wa miaka 6 hadi 18.
Hawatakuja tu kusoma kuhusu mfumo wa upangaji wa programu, na tutaweza kuyashughulikia masuala mbalimbali ya kijamii na ujuzi mwepesi.
Regina amefanikiwa kupata kampuni kubwa ya utengenezaji nguo iliyo tayari kufadhili mradi wake. Kwa pamoja wanapatia vyeti wasichana akiwemo Ezat Al Hassan ambaye ana fikra chanya za kubadili mitazamo hasi kuhusu wanawake.
Ni kama soka, mpira wa miguu. Baadhi ya watu wanasema ni mchezo wa watoto wa kiume, lakini wasichana wanaweza kucheza pia. Wasichana wanaweza kuwezeshwa na kuwa wabunifu katika kompyuta.
Wafanyakazi 90 wa kujitolea na washauri 45 sasa wanawafundisha wasichana hawa, kuwapa uwezo na mafunzo ya mara kwa mara ili wapite njia ambayo Regina Honu ameichagua.